Kwa nini unatukwaza baba Kasembe? Ungekuwa hutaki utajiri ungesema. Yaani bibi yangu amejitolea kukusaidia. Anakupa masharti unashindwa. Sipo tayari kumuona bibi yangu anaingia kwenye matatizo kwa ajili yako. Yaani umeshindwa kukutana kimwili na binti yako. Unajua ni kitu gani kitakacho kutokea ukishindwa kulala kimwili na binti yako? Sasa nataka nikugeuze kuwa mbuzi. Utaishi na familia yako kama mbuzi.
Hapana, usinigeuze mbuzi. Nitalala na binti yangu. Nitakubali kumlawiti binti yangu, kwa sababu kuna watu wengi ambao tayari washafanya vitendo vikubwa kushinda hata hivi, japo ni kitendo cha aibu, lakini huu maskini inatakiwa ufike mwisho. Nitalala na binti yangu leo leo. Kama kuondoka, wewe ondoka. Ukishaondoka nitamwita binti yangu, yupo karibu tu hapa. Nitafanya hivyo, naomba uondoke. Kasembe! Kasembe!
Abe baba.
Mlikuwa wapi?
Kwa tunacheza huko nyuma.
Mmesema mlikuwa mnacheza eh?
Ndio.
Kasembe, Karobo. Nyie wote ni binti zangu, sawa? Nyie wote ni wanangu.
Ndio baba.
Ehe. Sasa Karobo, unapajua kule bondeni kwa mzee Bisabisa kule chini kabisa?
Ndio baba.
Pale kuna jamaa mmoja ana duka anaitwa Wachu. Unamjua yule?
Ndio baba. Ndio.
Ana viwembe vizuri mwanangu yule.
Baba nikichelewa.
Hata ukichelewa sikuchapi, sawa? Kanulie kiwembe, shika. We baki, amna kusindikizana. Nenda, nenda. Njoo, Kasembe njoo. Sasa Kasembe mwanangu.
Abe.
Kasembe binti yangu. Njoo. Umenikera sana mke wangu, kwa nini ulale?
Nimekukera nini mume wangu? Nimekukera nini sasa?
Umeshaniuzi.
Basi simama tuongee, basi simama basi. Sasa unaenda wapi sasa?
Umenikera sana wewe mwanamke. Umenikera sana. Umeniharibia. Yaani umeharibu kabisa mipango yote ambayo kwa nimeshaipanga. Mimi nimekwambia hivi, mke wangu Mpemba amesema ukamfulie nguo zake. Na tumeagana kabisa hapa unaenda. Cha ajabu nakukuta ndani. Unajua nilikuwa nataka nifanye nini na binti yangu?
Sasa mimi nimekuharibia kivipi? Unajua wewe maisha yalivyo magumu sasa hivi, afu unaanza tena kujitia uenda wazimu. Mimi mwenyewe uenda wazimu najua mume wangu eh. Umeelewa? Mimi sikatai. Umeniambia kwamba natakiwa kwenda sehemu niende nikafanye hiyo kazi. Nimesema ngoja niingie kidogo ndani, najisikia vibaya, mwili wangu kai sawa niende. Unaanza kupanic, nimekuharibia nini sasa?
Mke wangu tumeagana hapa kabisa, unaenda kufua nguo za Mpemba. Nimemwagiza Karobo dukani ili umeshaniudhi mke wangu. Sina hata mudi ya kukaa hapa. Sasa sikiliza, wewe si unajifanya mjanja, tunakubaliana vizuri afu unaenda kinyume na makubaliano yangu mimi na wewe. Sasa naondoka. Sijui mtakula nini, sijui mtakula nini.
Sasa
Mimi naondoka.
unanifokea mimi lakini kosa langu mimi kubwa ni nini?
Mke wangu umeniuzi, umeniuzi.
Kosa langu nini? Kuzi nini sasa? Sasa unaenda wapi sasa? Wewe Kasembe wewe. Sasa hapa mimi nishike kosa mimi kikubwa hapo ni nini? Kuingia ndani ndio mtu anapanic hivi kweli?
Mama, kwani kuna nini?
Kuna nini wewe uone au? Si huyu babako mimi amenikuta huko ndani, mimi nashangaa anaanza kuniwakia, sijui mimi nimemharibia nini? Hivi babako siku hizi amekuwa na shida gani huyu?
Mwenye sijui, hata simuelewi sasa hivi.
Kwa nini wewe muelewi?
Yaani kuna siku alivyokupa hela muende kule Kilimani kule mkanunue unga, alisema unga hapa mchachu. Mlivyoenda kule, baba akanibeba akataka kunipeleka ndani. Mara akatokea mtu akaja akamsimamisha, sijui akaenda kuongea nini nyuma, akarudi akasema mwanangu, twende, mara na nyinyi ndo mkarudi. Kaona kumbuka ile siku mama. Aya, siku nyingine kanitoa nyumbani, kanipeleka kule vichakani kule. Akaanza kuniambia mwanangu, sijui kuna kitu nataka tufanye ili tuwe matajiri, sijui nini. Mimi kanamuuliza baba kitu gani, anijibu. Akanambia tufanye. Mimi nikamwambia sawa tufanye ili tuwe matajiri. Aya, mara akakataa akasema hapana hapana, tukarudi nyumbani. Leo ameniambia kamtuma Karobo, ananiambia nisimsindikize. Tumeenda ndani, mara wewe ndo upo wamerudi, ndo mnaanza kugombana hapa.
Huyu babako siku hizi anaanza kuchanganyikiwa ubongo, si ndio? Hadi baba yako anakuchukua, anakupeleka polini, anakuambia kuna kitu mnataka kukifanya. Ni kitu gani?
Mimi sijui.
Na kwa nini leo alikuzuia usimsindikize mdogo wako?
Ananiambia tu nisimsindikize twende ndani.
Sawa. Subiri wakati ufike.
Sawa.
Sasa wewe unajua sikuelewi. Na kufungulia mlango unapita bila kunisalimia. Yaani umekuja na hasira hapa nyumbani, shida nini?
Familia yangu Lydia, kama unavyofahamu, umenifahamu katika hali yangu ya kimaskini, na nilishakutambulisha hapo awali kwamba nina mke na watoto wawili, lakini kila napojaribu kujitutumua ili niondokane na hii hali ngumu, vikwazo vinakuwa vingi. Vikwazo vilikuwa kwa marafiki na baadhi ya majirani, lakini sasa kikwazo kikubwa kimehamia kwenye familia yangu. Mke wangu na wanangu wamenichanganya akili. Nikasema sasa nafanya nini kama familia yangu wanaanza kunivuruga na wao? Na mimi ninachokifanya ni kwa ajili ya kutatua matatizo yaliyoko katika nyumba yangu. Nataka tuondokane na ile hali mbovu ambayo kila binadamu anatudharau. Lakini mke wangu badala ashirikiane na mimi, anaanza kunifokea. Kweli ananifokea mimi ambaye nataka nimpambanie yeye na watoto wake tuishi katika maisha mazuri. Lydia,
Pole sana baba Kasembe. Lakini pia hiyo hali naona wewe umeipenda. Naona kabisa umeutaka umaskini.
kivipi?
Just imagine. Toka nimekuleta hapa nyumbani kwangu, ulishawahi kutukuta tupo wawili? Ah.
Hapana.
Basi nisaidie, nikusaidie. Naomba unifuate.
Lydia, ni nini unamaanisha? Ina maana hichi ndicho ambacho umeniambia nikufuate chumbani kwako?
Ndiyo baba Kasembe. Hiki ndicho nilichopungukiwa katika nyumba yangu. Na nina miaka 3 mwenzio sijawahi kukutana na mwanaume. Naomba unisaidie. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Ukinisaidia hiki ninachokitaka, nitakusaidia wewe pamoja na familia yako.
Kivipi?
Ili uweze kuondokana na hiyo hali yako ya umaskini inayokusumbua kila siku unapokutana na wewe.
Sikiliza Lydia, nikwambie. Ni kweli nina hamu kubwa na nina shauku kubwa ya kuondokana na hii hali ambayo inanisumbua. Lakini umenishtukiza. Na kama unavyojua, mapenzi ni hisia. Sasa hivi mimi na stress kibao. Siwezi kukifanya hicho ambacho nataka nikifanye. Ungenipa tu muda nikaondoka nyumbani, nikilifikiria hili swala, tutafanya.
Hapana bwana, siwezi nikakuruhusu uende ukanifikirie. Mwenzio nishafika mbali, naomba unisaidie please.
Lydia, kama nakuomba ruhusa ya kuondoka na unasema huwezi ukaniruhusu niondoke, tafsiri yake unataka unibaki. Na mapenzi ni hisia. Siko tayari. Kama utaendelea kunisaidia sawa. Swala lako inabidi unipe muda nikalifikirie. Na imani majibu yako nitakupa akili yangu ikiwa sawa. Acha mimi niondoke.
Baba Karobo, Baba Karobo.
Kasembe mwanangu.
Abe mama.
Unajua toka asubuhi mzozo uliotokea baina yangu mimi na baba yako mpaka sasa hivi sijui baba yako kaelekea wapi. Kiasi kwamba hata sijui mama yako ni kipi cha kufanya. Muda unazidi kusogea, baba yako hajarudi. Kama mnavyojua sina mawasiliano humu ndani ya kwamba labda nitajua yuko wapi. Unafanyaje mtoto wangu?
Mama, mimi sina cha kukushauri.
Hamna. Unajua hata kama wewe ni mtoto, lakini kidogo mwanangu una akili. Kwa umri uliofikia wewe. Unaweza ukanishauri kitu chochote kama mama yako, na kwangu kikawa kina manufaa. Ushauri wako ukawa ni mzuri sana kwa upande wangu pia. Kwa hiyo labda ndani ya kichwa chako unafikiria kitu gani cha kufanya wakati huu kuhusiana na baba yako.
Mimi nawaza tu arudi hapa alete unga tupike tule.
Sasa narudi yuko wapi toka alivyotoka asubuhi mpaka sasa hivi, wewe angalia sasa hivi saa ngapi?
Mimi mama hata nikikushauri mazangu yenyewe ya kitoto.
Mume wangu. Bakasembe. Nakuomba basi mara moja mume wangu tuongee.
Tuzungumze nini mama Kasembe? Hali ya kuwa mipango nayoipanga kwa ajili ya kutatua hii hali, wewe unaipenda hii hali, unaipangua wewe. Tunazungumza nini kingine cha ajabu?
Ina maana hasira ulizotoka nazo asubuhi mpaka sasa hivi bado uko nazo? Mimi nilifikiria labda kwa sababu umerudi na hasira zako zimeisha. Tafadhali. Tafadhali. Kuna jambo la msingi sana nahitaji kuongea na wewe mume wangu. Nakuomba.
Okay.
Oh na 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 na.
Anakusikia.
Mume wangu, kuna kitu ninaomba usinifiche chochote kile kinachokuhusu wewe. Unajua mimi ni mkeo. Na maana ya kwamba kuwa kitu kimoja ina maana hata mipango yenu mnapanga kwa pamoja. Lakini kwa maisha yetu tunaendana nayo, kuna kitu nahisi mume wangu unanificha.
Kitu gani?
Kuna kipi ambacho sasa hivi unakifanya cha siri siri ambacho mimi sijui ila Kasembe anakifahamu?
Kitu cha sirisiri Kasembe anakifahamu. Kitu gani hicho mke wangu? Sijakuelewa. Ujue kichwa changu kimevurugika. Na unavyozidi kuongea mafumbo ndipo unaponizidi kuniongezea mimi athari ya kichwani. Nitakuwa mwehu mke wangu. Hebu funguka, ni nini unamaanisha?
Sawa. Wakati tumetoka kugombana asubuhi ulivyoondoka, mtoto alinifuata.
Na amenifungukia baadhi ya vitu ambavyo kiukweli kwa upande wangu vimeniweka kwenye kutofahamu.
Kitu gani?
Ananiambia kwamba siku na siku ulimchukua mtoto ukataka kwenda naye ndani, si kwamba sisi ulitutuma tukachukue unga, mara sijui kuna mtu akatokea na sisi tukawa tumerudi. Siku nyingine ukamchukua ukampeleka sijui polini, ukasema kuna kitu unataka kufanya. Sasa sijaelewa ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kwenda kukifanya na huyu mtoto tena mazingira ya polini. Na sio hicho tu, leo ananiambia kwamba mmetaka kuingia ndani, ulisema kuna kitu mnataka tena mwenda mkifanye ndani. Sasa mume wangu, unajua yule ni mtoto wa kike, afu ni mimi ni mama yake, wewe ni mume wangu. Hicho kitu ambacho unakifanya unamshirikisha mtoto mdogo kama yule, unashindwa kunishirikisha mimi mama yake. Kweli mume wangu, unaona uko sawa?
Mke wangu, kweli shetani anawafuata ambao hawana pesa. Ule msemo unaosema kwamba ukiwa huna hela hata kuku anafanya mapenzi mbele yako ni kweli. Na kama una hela, dharau unaweza ukakomesha dharau kwa watu wa nje, ila dharau hata kwa watu wako wa ndani wanaweza wakakuletea. Kama sio ugonjwa wa akili ambao unamnyemelea mwanangu, basi ni karoho ka pepo kanamnyemelea mwanangu nimuone ni mbaya. Huo si ushetani? Mimi nifanye kwa binti yangu wa kumzaa?
Mbona kimbilia huko mume wangu? Mimi dhamira yangu ya kukuita ni kutaka kujua ni mipango gani ambayo unaipanga sirisiri. Mimi shida yangu kwamba mimi naomba mimi na wewe tuungane tuwe kitu kimoja. Kama ambavyo tunaweza kushirikiana kwenye mambo mengine, hata katika haya tuendelee kushirikiana, kwamba unishirikishe na mimi nikushirikishe. Mimi sitaki mume wangu mshirikishe yule mtoto mdogo, kwanza unamkomaza ubongo.
Mama Kasembe, hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na binti yangu zaidi ya kulalamika usiku na mchana ili niondokane na hii hali. Umenielewa? Nimekuelewa vizuri ulivyonizungumzia, lakini hakuna ukweli wowote ambao unautafuta ambao kati yangu mimi na mwanangu zaidi ya mateso nayoyapitia. Hakuna lolote. Kama unatafuta lingine lolote, njoo nalo wewe.
Tumefikia huko tena?
Mke wangu, naomba tuelewane. Mimi naitwa Baba Kasembe, Mama Kasembe.
Na mimi pia nitakuwa.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni maelewano mimi na wewe na sio kukwazana. Tumeelewana? Na lengo kubwa ni mimi na wewe tuondokane na hii hali ya kimaskini ambayo kila binadamu anayetutazama sisi anatudharau. Hivyo basi usinikasirikie, usiniulize maswali ya mitego, badala yake sasa niambie mume wangu tufanye hivi, tufanye hivi ili tuondokane na hii hali. Tumeelewana? Naomba nikapumzike, maana nilikotoka nimechefukwa kidogo.
Haujarudi na chochote mume wangu.
Sijarudi na chochote.
Yako ovyo ovyo. Aja. Nia yako univunje bega, nia yako ni uwe we mpumbavu nini wewe?
Sikia rafiki yangu, samani sana.
Hey, we kenge wewe. Yaani wewe kuda dada, wewe usinichukulie poa mwanangu.
Da.
Yaani pupu tunapamia na kiboya boya ujue.
Samani ndugu yangu, sawa, nimekupamia kiboya boya. Nisamee ndugu yangu. Kwa mawazo niliokuwa nayo, hata ingekuwa ni wewe, nadhani usingekuwa sawa. Nisamee ndugu yangu. Samani sana.
Eti kwa mawazo wewe unanichukulia nitakubamiza mimi mwenyewe kichwa maji, mawazo yako ndio unipamie mimi. Pumbavu nini wewe? Ni vijana mnakuwa ovyo.
Mbona unakuwa na mambo ya kishamba rafiki yangu? Huo ni usela wa kipumbavu. Au ndo nataka kujikuta wewe Tyson? Acha upumbavu rafiki yangu.
Wewe nilimzibua ng'ombe mkofi Mbezi kaangukia stop over miguu juu kafa hapo hapo. Usijichanganye.
Sikia nikwambie. Unajua nilikuomba samani kwa ustaarabu tu, lakini naona sasa kuambia samani unaanza maneno kibao rafiki yangu. Acha mambo ya kipumbavu, mimi mwenyewe naweza vile vile, acha ujinga, sawa?
Untishi mimi wewe untishi kivyo vyote untishi.
Sikutisha au sio? Wako babako mimi sikutishi. Wewe nitakumaliza wewe mpuuzi nini? Acha ujinga wewe.
Unapima.
Acha mambo kutishatisha watu. Sawa? Usela usela, upumbavu upumbavu.
Una bahati mwanangu, yani vyeti vyangu vya uchizi vile vya Milembe nimeviacha nyumbani. Ningekuonyesha show kali wewe.
Yaani wewe una vyeti vya uchizi ila mimi nina vyeti vya upumbavu. Yaani mimi mwenyewe chizi kama wewe, acha ujinga.
Nenda wewe.
Mambo ya kuharibiana siku tu hapo, mpuzi nini wewe?
Utakufa tu. Utakufa wewe. Kaone. Chenye kamekondeana, nyama hakana, nguvu hakana, kana nataka kufa kwenye mikono yako katupe kesi za bure bure. Pumbavu nini? Hey, hey, hey. Toba toba. Ah. Kwa hiyo yani asisikia la mkuu siku zote vunjika guu. Hivi kweli jamani, haki nimekuja siku tumeongea vizuri, nimefoka hapa, mtu kajishusha kweli kweli, tutafanya usafi mazingira. Leo narudi hivi. Hivi kweli jamani, hivi hivi. Ah. Kweli ustaarabu umefika kikomo. Sasa ni kama mtu umevumilia umevumilia mpaka umechoka. Ndio maana mimi nikamwambia mzee hao watimue, yani timua, chukua kampangaje, weka mtu umemweka for free bure kabisa akae. Lakini anashindwa kuheshimu nini bwana mazingira ya mtu hivi kweli? E bwana, tilipui wanakwenda kumia. Baba Kasembe na mama Kasembe mnakwenda kumia. Siwezi kulifumbia macho swala kama hili. Huu ni upumbavu. Siwezi kabisa. Yaani mzee atake asitake hawa wanaondoka. Yaani wanaondoka. Jinga huu.
Na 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 na.
Hello, mambo vipi? Mbele yenu sisi ni washiriki wa hii movie ya Umaskini Wangu, na tumekuja kutoa taarifa kwamba hii movie hatutoendelea nayo kwa sasa kulingana na changamoto za kiufundi.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu wapi penye afadhali,
Baadhi ya wasanii wamepata dharura, it means wameondoka.
na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa.
Ni kweli kabisa. Wale ambao imewekwa kama ma main character wamepata dharura, kwa mfano kama
Yani ni adhabu inanichosha hii hali.
Kama vile mchepuko wangu mliokuwa mnamuona pale amepata dharura jamani.
Kila pakikucha fadhali ya jana, maana
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuendelea.
Na mwenyewe Chico Ziga amepata dharura, kwa hiyo inakuwa
kila leo tabu sana, maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametwandama, na waza mikosa malana, napata uchungu na kila siku ugali dagaa.
Chico Master. Kama mnavyojua changamoto za wasanii sasa hivi zinatuaffect sisi ambao tunamiliki hizi YouTube channel kwa ajili ya kuwaletea movie, kuwaburudisha, kuwaelimisha na kuwafanya kidogo muwe kwenye ulimwengu wenye furaha. Sasa hawa wasanii ambao wanakuwa wanaleta changamoto sio kwao tu, yaani changamoto inaanzia kwao mpaka kwetu sisi tuna be affected, yani tunaathirika na changamoto zao.
Ona basi Mola nione, nibadili maisha nije kwa kama wao, na wanangu wasome shule zenye uhakika, nilipe ada zao.
Hivyo basi tunakuja na movie nyingine mpya. Kaa tayari, usikasirike please, usikasirike bwana, tunakukubali, tunaomba endelee support.
Ebu Baba nione haya maisha nayoishi mwanao, kila siku nkonde, mi siwezi,
na pia hii hatujaifunga, ila mwakani tutaiendeleza tena.
Umaskini Wangu stay tuned, hatuimalizi, ila tunaachana nayo, tunaleta movie mpya, tutaendelea nayo mwakani.
nimechoka mie shida. Umasikini wangu, masikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa.
Wasanii wakirudi tunaendelea nayo.
Umasikini wangu unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia.
Ya, naamini mmetuelewa vizuri. Kwa hiyo eleweni ya kwamba tunawapenda sana sana, na msituchoke jamani kwa kuona mbona hivi mnakatakata.
Umasikini wangu na kwa nini uende nacho ndo wanaongezewa.
Hapana, na tunawapenda sana ndugu zangu.
Umasikini wangu basi badili ratiba na situanze kupewa.
Kwa hiyo mtuvumilie tu. Kwa hiyo aminini ya kwamba tunaletea vitu vizuri kabisa.
Aha, nimesahau.
Umasikini wangu, masikini wangu, masikini wangu.
Hii inayokuja haina changamoto. Tutaangalia kipande cha kwanza mpaka cha mwisho. Tutajitahidi, yani tutajifanya sisi sasa ndo mashabiki. Yaani tunatamani kitu gani kinaendelea, si ndio hivyo?
yani kweli.
Hatuiachi tunayoianza. Stay tuned please. Subscribe hapo. Subscribe.
Baba Joan, Baba Joan.
Subscribe. Bonyeza hapo, hapo bonyeza.
Kalinki.
Bonyeza hapo pameandikwa subscribe, hapo utani on notification.
Hapo chini. Yeah. Cha kuwasihi tu tufuatilie guys.
Bye bye.